نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من بين خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Ndugu Waislamu wapendwa, tuliokutana katika siku tukufu hii ya leo, awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa majaliwa yake aliyotujalia kuweza kuipata siku adhim ya leo ya Ijumaa, lakini sikuipata pia kutuwezesha na kutuwafikisha kuja kumkumbuka na kumwabudu yeye pekee ambaye hana mshirika. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ambaye tunapomtaja tunataja insanun faridun munqati'un nadhir fi hadhihi albasita, tunataja kiumbe cha kipekee kabisa aliyeikata mifano yote ya kufananishwa. Hafananishwi na profesa, hafananishwi na mwanauchumi yoyote, wala hafananishwi na mtawala wa aina yoyote, kwa yale makubwa aliyozawadiwa na Mola wake Subhana. Huyu ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunataja fahari ya Waislamu na Uislamu anapotajwa Muhammadin, bali tunataja fahari ya dunia, kwa sababu hakuja kwa ajili ya Waislamu peke yao, bali kaja kwa walimwengu wote kwa ujumla, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka ila tumekupeleka uwe rehema kwa walimwengu wote. Nabiullahi Muhammad alikuwa ni rahma kwa walimwengu wote. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ni manzilatul Qur'ani fil muslimin, nafasi ya Qur'ani au daraja ya Qur'ani kwa Waislamu. Ndugu zangu, Waislamu wengi wanasikia Qur'ani na wengine wanaiona masahif, misahafu misikitini, Misahafu imewekwa majumbani, lakini nafasi ya Qur'ani kwa Waislamu bali kwa ulimwengu, wengi miongoni mwetu hatufahamu wala hatuijui. Nataka nikuhabarishe na nikupe jambo laweza likawa jipya siku ya leo, kwamba Qur'ani ndiyo mpango mzima. Kwa maneno ya kileo huenda yakawa ni rahisi mno kufahamika. Qur'ani ndiyo mpango mzima, hakuna mpango mwingine zaidi ya Qur'ani kwa walimwengu na hasa kwa Waislamu. Al-Qur'an huwa dastur, wal-Qur'an huwa shifa, wal-Qur'an huwa mu'jiza, wal-Qur'an huwa al-hukmu. Qur'ani ndiyo desturi. Tunapozungumzia desturi bimaana katiba, Qur'ani ndiyo katiba ya wanadamu amatan walmuslimuna khasatan, walimwengu wote, kwa tofauti ya dini zetu na dhehebu na madhehebu yetu na itikadi zetu, Qur'ani habari zetu na miongozo ya kwetu juu ya hayo tunayoyafuata haikuacha, imeweka kila kitu. Bali Qur'ani tunaweza tukasema ndiyo catalog inayoweza kumzungumza mwanadamu, hali yake ya kimaumbile, maisha yake, mifumo yake hapa duniani na hata baada ya kufa. Hiyo ni Qur'ani. Angalia umuhimu wa Qur'ani huu, lakini wapi tumeiweka? Tumeipa nafasi gani mtu mmoja mmoja na jamii nzima? Bali Qur'ani kimekuwa ni kitabu, naweza nikasema kwa baadhi yetu ni cha mwisho. Wakafadhilisha hata magazeti na baadhi ya vitabu vya Bulicheka na Bunuwasi na Chakubanga na mfano wa hayo, kwa sababu ya kutokujua thamani yao na thamani ya kitabu hichi kitukufu. Allah anakisifu, anasema katika surati Sijda, Alif Lam Mim, Allahu wa rasuluhu a'lam bimuradi dhalik, Mwenyezi Mungu na mtume wanajua tafsiri ya alifu lamu mimu. Hatuna haja ya kuingia katika tafsiri. Tanzilul kitabi min rabbil alamin, mteremsho wa Qur'ani, la raiba fihi, hauna shaka. Kitabu hichi hakina shaka. Min rabbil alamin, masdari yake, chanzo chake kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Sio kwamba kuna bunge lilikaa kule la malaika au kuna mitume walikaa wakatunga katiba hiyo, desturi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba wewe na mimi, anayejua kinachotunufaisha na kinachotudhuru, ndiye aliyetuwekea taratibu hii na katiba hii ili tusije tukaenda kinyume chake, tutaangamia. Ad-dasturatu kulluha allati wudi'at fi hadhihi ad-duwal ad-dunyawiyya innaha dasturatun ulifat biha wal bashar au wudi'at biha wal bashar. Katiba zote duniani, miongozo yote na waongoza wanadamu duniani imewekwa kwa matamanio ya viumbe.
Ukisikia katiba ni bunge limekaa likapitisha hiyo ya mtu mmoja mmoja. Tena mwingine anaweza kapitisha jambo kwa sababu lina maslahi na yeye peke yake, akalijengea hoja ili lipite, akalishawishi ima kwa pesa au kwa ufasaha wa kusema, na waliohudhuria pale wakalipitisha, ikawa ni sheria. Lakini si hilo, kuna mtu anaweza kashauriwa na mkewe nyumbani, akatoka kwenda katika majma, majlis an-nadwa, baraza la mashauriano, majlisi shura, bunge, wakaketi wakapanga mambo mengine, ameshauriwa na kina mama majumbani, na mtu akajenga hoja na akaitetea na akaifagilia bilghali wan nafis, kwa gharama yoyote ili ipite, ije iwaongoze wanadamu. Na bado tunatii na kufuata, kwa kuwa ikipitishwa ndiyo sheria ya nchi husika. Lakini sheria hii tuliyo nayo ni sheria iliyotungwa na kuwekwa vizuri kabisa na kuteremshwa kwetu, lilladhi rafa'a as-samaa bila amadin, kwa yule aliyeinua mbingu bila nguzo, Allah jalla fi ula ndiye aliyetuwekea desturi hii Qur'ani, ambayo yoyote ambaye atafuata la yadhillu wala yashqa, hapotei wala hapati shida. Kuna watu tunahangaika huko, mapesa tunayo, afya tunazo, majumba tunayo, wake tunao. Tabu ya nini? Tabu tuliokuwa nayo ni kwamba tuko mbali na Qur'ani. Mke lazima aishi kiqur'ani, biashara lazima iende kiqur'ani, afya yako lazima iende kiqur'ani, watoto lazima wasomeshwe wapelekwe kiqur'ani. Ndiyo utaona maisha haya, na hapa duniani ni mahala salama pa kuishi. Ndugu yangu Muislamu, msikilize Sayyidina Ali karramallahu wajha anachosema. Anasema, anamnukuu Mtume Muhammadin, kitabun fihi khabarun ma qablakum wa hukmun ma ba'dakum wa huwa alfaslu laysa bilhazli man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah wa man ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah. Kitabun, Qur'ani, ndani yake kuna habari za watu wa kabla yenu. Wewe ukitaka kuwajua watu wa kabla yetu, wewe ingia kwenye Qur'ani, utawajua kina Unji bin Unuq, utawajua kina Jababira waliotawala kule Palestina, utawajua kina Nabiullahi Ibrahim Abul Anbiya, utamjua Abul Bashar Adam, na utawajua watu kadha wa kadha wengi waliopita na habari zao na tawala zao na mambo yao. Utawajua kina Namrud, utawajua kina Dhulqarnaini na mfano wa hao. Na ni hukumu ya baada yenu, yani Qur'ani hii inatuhukumu sisi, na hata waje watu wa sampuli nyingine watahukumiwa, na utaona isalihun likulli zamanin wa makanin. Inafaa Qur'ani zama zote na maeneo yote, hakuna katiba inofaa. Leo kila siku unasikia huko watu wanakaa bungeni wajaribu kubadilisha vipengele vya katiba kwa sababu haiendani. Hawawezi wanadamu wakawatengezea wenzi wao namna ya kuishi kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakosea tu. Sisi tumeumbwa, lazima muumbaji atengenezee formula ya kuishi, manhaj, utaratibu. Hamwezi mkajitengezea wenyewe, haiwezekani. Hukmun ma ba'dakum ni hukumu kwa watakaokuja baada yenu, hata tuondoke sisi, waje watu wadogo wadogo, wajanja wajanja, wakorofi.
Qur'ani itawazungumza na itawaongoza, labda waiache. Hii Qur'ani imeongoza jil, ajyal, vizazi kwa vizazi. Imeongoza aljilul awwal, kizazi cha kwanza cha sahaba, ikaongoza tabi'in, ikaongoza tabi'i tabi'in, ikaongoza aimma, ikaongoza atqiya, asfiya, mpaka leo Qur'ani inaongoza. Lakini waongozwa ndio hatujitambui wala hatuelewi. Ndio maana tuwapiga kelele, maharibiko yasiyoisha, ima ya kibiashara au ya kimalezi au ya kiafya, yote ni kwa sababu Qur'ani iko mbali na sisi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Alif Lam Mim dhalika alkitabu, hiyo Qur'ani, dhalika ismu alishara lilba'id, ni ishara ya kitu cha mbali, lakini inazungumziwa Qur'ani bi isharati alba'id wa huwa qarib, yenyewe karibu, lakini inasema dhalika, hicho ni kitabu, la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hudan, mahala hapa hudan ni destur, ni hidaya, mwongozo, lilmuttaqin, kwa ajili ya wale wanaotaka kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo Qur'ani, kitabu ambacho Saidina Ali anaendelea kusema, man tarakahu min jabbarin, mwenye kukiacha kwa ajili ya ujeuri. Maana kuna binadamu wajeuri bwana, hawana adabu hata kidogo. Mwenye kukiacha kwa ujeuri, qasamahu Allah, Allah atamtaabisha, atamwangamiza tu. Usidhani kuangamizwa mpaka usambaratishwe hapa kwa bomu au utokee miujiza ukatike vipande vipande ndio nimesambaratika. Unaweza ukasambaratika kimalezi tu, ukasambaratika kiafya, ukasambaratika kiakili, ukawa hujitambui, hujielewi, stress haziishi, pamoja na uweza Allah aliokupa, lakini unaishi maisha ya hovyo. Ni kama vile mtu baba au mama akakaa kimya, yeye anadhani kwamba ili aonekane kalaanika mpaka aseme baba mekuachia radhi wewe, unalaana wewe, ndio ajue kwamba hapo kalaaniwa. Ile kukaa kimya, moyo unamtukutikia baba, basi unaangamia. Kuna watu wanaangamia humu hali ya kujijua kwamba wao wako salama, kwa sababu tu matamko makali ya wazazi hayakutoka. Vinyongo ni vibaya mno, naogopa kinyongo. Mtu aliyekaa kimya hasemi ni hatari. Sasa usijione kwamba unakwenda huku unaichezea Qur'ani kwamba uko salama, unateketea. Waman ibtagha alhuda fi ghairihi adallahu Allah, na mwenye kutafuta muongozo sio kwa Qur'ani, Allah atampoteza tu. Eti wewe una desturi sio Qur'ani ndio inakuongoza. Ndio maana mabwana wakubwa wa dunia, dunia inawashinda kuiongoza. Ni mauaji kwenda mbele kukicha. Ndio maana mabwana wakubwa malezi yamewashinda. Ndio hapo ambapo sasa wanapigania kwa gharama kubwa sana ushoga, kwa sababu hawana muongozo, hawana desturi, wameacha vitabu. Laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kimekuijieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amekuijieni nuru. Nuru hapa ni Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa kitabun munir, na kitabu, wa kitabun mubin, na kitabu chenye hoja. Qur'ani na hoja, habari zote zimezungumzwa, lakini wanadamu wakaona hata kwa nini jambo hili la watu kwenda kijinsia moja lisiwemo, yani fikra zao. Manake Mungu hakuzungumza si katika Taurati wala Injili wala Zaburi wala Furqan.
Bihawa al-anfusi, kwa matamanio ya nafsi zao, wakaamua kutengeneza mfumo kwamba lazima hili lifanyike, wao kwa dhana yao. Hilo ni kujibu na kuitika haki za kibinadamu kwa dhana yao. Wakamkataa aliyewaumba, akawaonyesha na mfano kwamba kuna kaumu nimeiangamiza kwa ushenzi huo na nikaifanya kuwa ni historia. Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu chake na shaka, anasema katika suratu Al-Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba walam yaj'al lahu iwaja, anayestahiki kushukuriwa ni yule ambaye ameteremsha juu ya mja wake kitabu Qur'ani, na wala hakukitia mazonge mapindopindo. Kitabu hakina iwijaj, kupindapinda. Al-Qur'an nyoka qayyiman, hali ya kuwa kimesimama sawa, siratan mustaqim, kimenyooka hivi. Liyundhira, ili imkimuonye. Angalia hapa, ba'san shadidan, vita vya haraka vizito hapa hapa duniani, yule ambaye atakipinga na kukikhalifu na kukichezea. We kama mwanaume mwamba huna adabu, chukua Qur'ani ichezee, na hasa wewe mwenye kuiamini, bali hata yule ambaye haiamini. Kata kurasa zake, fungia maandazi. Kata kurasa zake, kanyaga chini, uone kwamba hichi ni kitabu cha kweli ama cha uongo. Ndugu zangu, adhabu ya Qur'ani mwenye kuichezea, Allah anasema ba'san shadidan min ladunhu, ni vita vikali vitokavyo kwake. Anasema katika surati Zukhruf aya nambari 42, la yatihi albatilu min baini yadayhi, hichi hakileti ubatilifu kwamba eti kitazungumza ubatili kwa yale ya kabla yake. Maana Qur'ani inazungumza yote, wala min baini yadayhi wala min khalfihi, ya mbele yake, kwamba eti itafika mahala kwamba kutakuja habari Qur'ani eti haikuzungumza. Ndio maana hata ukitafuta corona utaiona, ukitafuta vita vya Ukraine utaviona, ukitafuta balaa hili linaloendelea duniani utaliona. Kila kitu ingia katika Qur'ani utakiona. Labda hauna macho ya kuisubiri Qur'ani ukaisome kwenye khitma, huwezi kujua kitu. Maana kuna watu hapa hawasomi Qur'ani mpaka kafa mtu. Tena usomaji wenyewe ni wa aya 10 tu, tena wa majaka ya kuisoma Qur'ani, hataki kujifunza Qur'ani, anasoma soma. Na mwingine anaweza kawa anatikisa tikisa mdomo tu ili kuondoa soni, ni shai, asije akaonekana mtu mzima na swali hajui kusoma, amekaa anageresha. Maana watu hawana uoga. Mtu anaweza kama amechukua kitabu tu anakaa anadanganya danganya watu, kumbe hajui kitu. Qur'ani ni mpango mzima. Qur'ani, hakuna kitabu ambacho unaweza ukakisoma kila siku na kinakupa ladha kama Qur'ani. Wewe soma gazeti hata liandikwe habari nzuri namna gani, ukilisoma mara ya kwanza tu huna habari nalo, utalitolea mbali. Likiisha tu huwezi kurudia tena. Mimi nilikuwa juu hapo nasoma Qur'ani, wallahi mpaka machozi yamenitoka, na aya kila siku nazisoma. Hiyo ndio Qur'ani. Hivi uoni? Fa'tabiru ya ulul albab, zingatieni enyi wenye akili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ndugu wapendwa Waislamu, tunapoizungumza Qur'ani mpaka kuna hisia zinatoka katika miili ya wale wenye kuijua Qur'ani.
Ikawa haitoshelezi kuzungumzwa kwa Ijumaa moja. Qur'ani ni habari nyingine kabisa. Kabla ya kuzungumzia athari ambazo naweza nikashindwa kuzungumza kulingana na wakati, lakini nizungumze nini tufanye ili Qur'ani tuiishi. Qur'ani hatuwezi tukaiishi katika hali tulionayo, ndugu zangu. Hatusomeshi watoto, hatuandai. Sisi hatujaandaliwa. Ndio maana hapo unaweza ukagawa vitabu vya Qur'ani visomwe katika watu 1000 waliokuwa ndani ya msikiti humu, ukapata labda 100 au 200, 800 hawajui. Na haipitwi na wakati kwamba eti na umri fulani. Tuhuishe halaqatul Qur'ani qira'atan wa tafsira, tuishe halaka hizi za Qur'ani kwa kuisoma na kuitafsiri. Angalia Mtume Muhammad anasema, adibu auladakum ala thalathi khiswali, watieni adabu watoto wenu juu ya mambo matatu. Watiwe adabu juu ya mambo matatu. Hubbi nabiyikum, la kwanza kumpenda mtume wenu Muhammad. Watoto lazima wampende mtume. Hili pia kwa Waislamu halipo, sio mada ya mtume, lakini ndio la kwanza. Watoto wampende mtume wao Muhammadin, wamjue na sifa zake na habari zake, wajue nafasi yake kwa ulimwengu, nafasi yake kwa Waislamu, wamjue. Sio ataji Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, habari zimekwisha. Wamjue ni kiumbe wa namna gani. Wa ahli baitihi, na wajue watu wa nyumba ya mtume, familia ya mtume Muhammad ijulikane. Leo watoto wanataja timu za mipira kuanzia za Tanzania mpaka za Europe, majina na listi za wachezaji ambao wanaanza first 11 wanawajua, anakupangia kikosi mpaka reserve. Hajui sahabiyul jalil mmoja katika wale maswahaba ashara almubashirina biljanna, 10 waliobashiriwa kuingia peponi. Leo nikishuka hapa niwaambie nitatoa 200,000 hapa, aje mtu anitajie hapa maswahaba 10 ambao wamebashiriwa kuingia peponi na Mtume Muhammadin hapa duniani, kama utampata hata mmoja hapa. Lakini mwambie nitajie kikosi cha Yanga, cha Simba, cha Manchester City, Manchester United, habari ni kubwa. Unaweza ukatoa zawadi mpaka ikaisha hapa ndani. Watu wamewahifadhi. Mambo ya kipuuzi puuzi. Mpaka Mtume Muhammad alisema bwana, Allah anasema waqala rasul ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mola wangu, mtume atasema Mola wangu, watu wangu hawa wameifanya Qur'ani mahajuran, imehama. Watu wamehama, Qur'ani imehama. Vitabu vinawekwa hapo msikitini. Zamani wazee wetu walikuwa wanajitambua, Ijumaa kama hii wanakuja mapema toka saa 4, misahafu haitoshi, wanasoma ayati suwar mutafawita muazzaza bi suratil kahfi, sura mbalimbali zikitiliwa nguvu na suratul kahfi, wazee wanasoma. Lakini leo utakuta misahafu imekaa hata Ijumaa haisomwi, fadlan an sairil ayyam, achilia mbali baki ya masiku mengine ambayo wanatakiwa Waislamu wasome Qur'ani, hawasomi. Madaris zimeachwa yatima, wako walimu ukiwaona la haula lahum wala quwa, wanatia imani, wamechakaa, hawajaliwi, hawashughulikiwi, hawafuatiliwi. Watoto wanacheza cheza tu, walimu hawalaumiki, hawana sapoti yoyote. Lakini jambo la tatu, ili nisije nikaendelea sana katika upande huu, anasema wa qira'atil Qur'an, waadabishwe kuisoma Qur'ani, watiwe adabu.
Fa inna hamalata alqur'ani fi dhillillah yawma la dhilla illa dhilluhu, kwani wasomaji wa Qur'ani, wabebaji wa Qur'ani, hamala, wanaoibeba Qur'ani wamo katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Jalla fi ulah, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakutokuwa na kivuli ila kivuli chake. Hiyo siku unaijua wewe? Unaiweza siku hiyo? Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika surati Ibrahim, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, siku ambayo itabadilishwa ardhi hii isiwe hii, na mbingu itabadilishwa, ardhi itakuwa shaba, mbingu italetwa hapo juu ya hii sakafu hapo juu ni mbali utosini. Jua lile leo tuhangaika hapa, kila mmoja hayuko tayari kuswali pale penye tiles nje pale, anataka ndani. Jua litashuka hapa utosini. Wasamawatu wa barazu lillahi alwahid alqahar. Ndugu zangu Waislamu, lazima tutengeneze kizazi cha Qur'ani, ndio tutawaepusha watoto na huu mambo ya kishenzi haya ya ushoga ushoga, mambo ya kusagana sagana, ambayo haya yote yanasababishwa watu hawamo katika kuivaa Qur'ani ndani ya maisha yao. Itakuwa ivaliwe, yani uivae ile Qur'ani, kila unapopita unaiona Qur'ani iko mbele yako, ndio unaweza kukinzana na kupambana na mfumo dume huu wa kimagharibi ambao una dhamira chafu kabisa kuhakikisha unakiteketeza kizazi cha Kiislamu kiingie katika mfumo wanaotaka wao wa kimagharibi, mfumo wa hovyo ambao hauna nafasi kwa binadamu, ikamwacha binadamu anaishi katika ardhi hii akiwa salama. Ili mwanadamu aishi salama, alaihi bilquran, ashikamane na Qur'an. Nimalizie hadithi nyingi, aya ni nyingi ambazo nimezinukuu, lakini nilizotumia ni chache. Bimashiatillah, in kunna ahyaan sanaltaqi fil jum'ati al-atiya bihaulillah, tukiwa hai tutakutana aljumaa ijayo ili kuweza kumalizia mada hii, uone athar za Qur'ani kwa wale walioshika Qur'ani na uzito wa Qur'ani na maangamizo ya Qur'ani kwa wale walioichezea Qur'ani toka zama za mwenyewe Almuha min qibali al-allami sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad, namna ambavyo watu walikiona cha mtemakuni walipoichezea Qur'an. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniongoze mimi na nyie pia katika kuisoma Qur'ani na kuizingatia Qur'ani na kufuata maana za Qur'ani na kuifanyia kazi katika maisha yetu Qur'ani. Atupe nguvu ya kuhakikisha familia zetu zinaishi na Qur'ani ili tuweze kuishi salama katika maisha haya mafupi, tukitarajia kwamba yako maisha marefu, na kila mmoja miongoni mwetu hapa lazima ayafike maisha hayo, na kufika kwake lazima afe, alafu ndio aende. Masala tu ya kufa ni mazito kwa yule ambaye haisomi Qur'ani. Mwisho, innal baita alladhi la yuqra'u fihi alquran kalbaiti alkharab, jumba ambalo halisomwi Qur'ani ni gofu, hata kama ina gorofa 10, hilo ni gofu. Na nyumba ambayo inasoma Qur'ani hata kama ya nyasi, hiyo ndiyo nyumba ya kuipendelea, kuisogelea na kuishi ndani mwe. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami almursalin wa qaid alghurri almuhajjalin, faqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi fi muhkami tanzili haythu qala azza min qa'il inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.